Azma ya serikali ya awamu ya sita ya kuweza kuwapelekea wananchi huduma hadi vijijini inatekelezwa kwa vitendo. Hapa ni katika kituo cha afya cha Iglansoni ambacho kipo ndani ya wilaya ya Ikunga. Kituo hichi cha afya kitawahudumia wananchi ambao walikuwa hawapati huduma hii hapo awali. Mimi Hamis Hussein, WazoHuru TV.
Mimi kwa jina naitwa Margaret Migamba na ni mkazi wa hapa hapa Iglansoni. Kwa kweli yani sijui tusemeje Iglansoni jinsi serikali ilivyotuona. Tulikuwa tunahangaika sana juu ya huduma hasa za kutibiwa. Mimi hapa mwenyewe niliosimama hapa niliwahi kupata mimba ya nje ya uzazi. Nilihangaika sana ili nifike kwenye huduma kubwa kama Makiungu au Itigi. Ni karibu nifie njiani, lakini Mungu ni mwema, ametusikia maombi yetu, tumepata kituo cha afya.
Mimi kwa jina ni Andrea Kinyau. Kabla hatujapata kituo hichi tulipata shida sana ya kuwa na matatizo tukiwa tunaumwa. Tukiwa tunaumwa kweli tulipata matatizo, tukikimbilia Ihanja, tunakimbilia Puma, mara nyingine kwa wengine ambaye hawakuwa na uwezo wowote wa kuenda Puma wala Ihanja, kweli walipata shida sana.
Kwa majina naitwa Mary Mahafua, mimi ni mkazi wa Iglansoni. Kwa kweli nashukuru sana serikali yetu. Namshukuru kwanza Mama Samia pamoja na ofisi yake. Ninashukuru sana kwa kutuangalia sisi wana kijiji wa Iglansoni. Tulikuwa na shida kweli, hasa juu ya mama wanaojifungua na watoto pia. Kila tunapopata shida tulikuwa tunawaza tuende wapi. Lakini nashukuru serikali yetu kwa sababu imetuona sisi kama wanawake tulikuwa tunateseka. Unakuta wengine wako mbali, ni kilomita nyingi kama kilomita 50 hivi mpaka Ihanja. Kwa hiyo ni kilomita nyingi, kama mama mjamzito unakuta mara nyingine amepatwa na matatizo haya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeona jiografia na umbali uliopo pamoja na kituo cha afya hichi kizuri, lakini bado kina mama hawa, kina baba hawa wakipata changamoto, hospitali ya wilaya iko Ikungi ambapo ni mbali. Umeona miundombinu, lakini umeona umbali. Tunaomba baba utusaidie ambulance ambayo itakaa hapa ifanye kazi ya kata hii na kata za jirani, wakipata changamoto basi waitumie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais mmetuelekeza kununua magari kwa maana ya ambulances nchi nzima ili tupeleke katika ngazi ya wilaya, lakini maeneo mengine tutashusha katika ngazi ya vituo vya afya ambavyo vina mahitaji makubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanya kazi hiyo, magari yanakuja, tumeshalipia na yako njiani, yatakavyotua tutayagawa katika halmashauri zote nchini.
Najua Mheshimiwa Gwao amesema na Mheshimiwa Kingu alipiga makofi kweli kweli. Ambulance basi, mmemsikia naibu waziri, zinanunuliwa nyingi. Jembe kama Kingu ataacha kutoa ambulance kuileta hapa Iglansoni. Hapa bado kazi mbili. Moja, kujenga veranda ya kupita, upenyo wa kupita. Kazi hiyo pesa ipo, wanamaliza kwanza mambo ya msingi, waanze kujenga ile corridor hapa. Naibu katibu mkuu wa afya yuko hapa, dada yetu, mama yetu Stella ameniambia, Mama Grace Magembe ameniambia hapa kwamba hapa tunaleta tena fedha sio chini ya milioni 250 nyingine za kujenga wodi ya wanaume na wodi ya wanawake. Kwa kuwa eneo hili ni kituo kikubwa tena rufaa ya zahanati zote huku, na tunajua magonjwa yako mengi, na tunajua wakati mwingine Mwenyezi Mungu kimpendeza umtaka anayemtaka, tutajenga nyumba ya anayemtaka Mwenyezi Mungu. Hapo mmenielewa? Kwa kuwa kituo hiki ni kikubwa na kinalaza wagonjwa, magonjwa ni magonjwa. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu mtaka mtu wake kupitia ugonjwa, inabidi tujenge nyumba ya yule anayemtaka Mwenyezi Mungu, ili tumuondoe wodini, awekwe mahali salama, familia ikiweka utaratibu.